Songa kufa huyo mtu akufa aende huko.
Aki imagine.
Ai, wakinogole wamekufa hapa. Kama Raila alikufa, Ruto ni nani?
Ruto ni nani?
Ruto aende. Mimi simuogopi.
Aende.
Hata unitumia DCI lakini unajua utakufa. Mimi najua wewe unaenda. Mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Walai bilai babangu amuke. Ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi. Walai bilai mimi nakwambia Ruto, tafadhali nikufe lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali Kidero Jasuba alikufia wa Kenya.
Ye.
Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu, siku moja nipatiwe tu. Mwanaume hajaibai inawe kwa sababu ya William Samoei Ruto. Atanunua inawea, mtoto ataenda shule na nini?
Atakula nini?
Walai bilai mimi nakwambia Ruto. Nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi, mwenye nikiwachia kwa room moja, Ruto na huyu gavana Nairobi hapa na Passaris, hao watu watatu wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini.
Eh? Eh? Eh?
Bwana naoko, tafadhali nikufe lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali Kidero Jasuba alikufia wa Kenya.
Ye.
Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu, siku moja nipatiwe tu. Niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni 4 tunakonga 40, tunakonga na 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri, kwa sababu ukiangalia mtu mwenye fanya wa Kenya wanatembea na patipati. Mkenya anatembea na sweta moja, anatembea na ina moja mwenye alinunua 22 2022.
Eh?
Mwanaume hajaibai inawea kwa sababu ya William Samoei Ruto. Atanunua inawea, mtoto ataenda shule na nini?
Hata kuoa tuoi.
Mr. Speaker, hata saa hii ile maisha sisi tulilelewa kama tuko wadogo, kuchukua zile vitambaa wanararua ukifunika naye mtoto zimeanza kurudi. Wewe uta afford Pampers, mtoto ununulie Pampers mlale njaa. Wewe mwenyewe unataka ununue Pampers, unataka ukule. Sijui stima imepandishwa. Candle ilikuwa inanunuliwa 10 bob wakati wa Uhuru. Sasa candle ni 20 bob. Kibiriti tu peke yake ilikuwa inanunuliwa 5 bob. Siku hizi kibiriti moja ni 10 bob.
Mayai mbili sasa ni 35.
Mayai ilikuwa inanunuliwa 80 bob. Just imagine at mayai siku hizi crate inatoshana na unga bandari moja. Unga at mayai crate moja inatoshana na unga bandari moja.
Hadi bei ya kondom imepanda.
Mr. Speaker, kama Mungu ndiye alituletea huyu William Samoei, tafadhali Mungu chukua Ruto uende na yeye.
Ah, ni shetani. Shetani.
Harambee! Harambee! Aende masiende? Aende! Aende masiende? Aende! Nasikianga watu wanasema Ruto hakuna pale anaenda. Ane Ruto alizaliwa wapi? Sisi Sugoi iko tu hapa. Nakuuliza fare Sugoi inaweza nishinda mimi kupatia Ruto aende nyumbani. 1000 peke yake ni Ruto amefika Sugoi. Unajua fare naenda na Nyanza huko mimi Mfangano natumia 2000 na bado napanda feri.
Eh?
Ni fare mingi sana. Ruto ni kumpatia 1000 naende kwa akae kwa mlango wa bibi yake.
Atenge expressway.
Alinde kuku. Bwana mimi kitu naumwanga na Wajaluo wetu. Wajaluo kuweka mtu kwa hii government lakini unapata Mjaluo ati gini Oseka, Oseka. Wewe unasema Osekao.
Hao ni wenye watumia akili.
Na hujaipitisha hata president. Wewe mwenyewe uko ulilaniwa. Wewe umepiga kura mara hii mara sijui 40 years.
Mwenye ana support Ruto ndiye aendagi ushago.
Hujaipitisha president. Sasa huyu Sangwenye mwenye yako ndio atapita. Mimi sasa Speaker, mimi nawaambia for free leo. Hata tu walete tu mwendawazimu, wewe tutapatia kura.
Tutampea kura.
Tafadhali mimi naambia for free. Hata walete mwendawazimu, hata ule mama anatusumbuanga hapa akileta, tutampigia kura. Hata usiku wa manane. Hata kama ni usiku wa manane tutampigia kura, lakini si William Samoei Ruto. Na wewe kama ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 ni kumenyana.
Ni mbaya.
Kama Sakitu wenyewe wanajua Ruto ni one term, wanaacha waende wadunge Ruto kisu. William Samoei Ruto venye Gachagua alisema tutakufanyisha kazi. Ni hizo miezi ziishe. Ruto utakonda tu mwenyewe, siku moja upatiwe kwa room umejinyonga mwenyewe.
Anaitwa Makonde.
Ruto, ningekuwa wewe.
Sasa anaitwa Makonde.
Ruto, acha nikupatia free advice. Toka nje uite media. Uambie wewe umechoka na uongozi ya Kenya. Toka tu nje, utaaibika.
Correct.
Enda kuresign ule mtu wa sauti. Ndio mkujeni. Ule tunamalizana naye saa 11. Ule kutuachia.
Eh, anasema
Kujeni, kujeni na watoto wenu. Sauti inakaa kama ya mwanamke.
Soprano.
Bwana, sisi tunajua hata kama mpendi Gachagua, Gachagua ndiye aliweka huyu mtu.
Yeah.
Gachagua ndiye anajua penye waliweka huyu jamaa. Sasa lazima tukuwe na Gachagua karibu. Nyinyi mnasema ati nani anataka president?
Correct.
Kijana wetu mdogo anaitwa nani? Sifuna. Sifuna hawezi ingia without Wakikuyu kama wako.
Yes.
Lazima Wakikuyu tupatie backup.
Wakikuyu wanajua wanakuwa na nyota kupatia president. Kuna kabila nyingine kuna nyota kama Mkikuyu?
Hakuna.
Hakuna kabila nyingine.
Wajaluo, Wajaluo.
Kabila yetu ni ya kukunywa pombe na kusema kinasopao na kuangalia wanawake wenye wako na mavurumanya. Ah, maber, maber, maber. Ndio wanajua. Sasa hivi mjana mwenye amebaki anaweza kuwa president Wajaluo tu wangapi? Wawili.
Mimi na wewe.
Ule kijana mwanza mwenye ako hapo huwa area babu mwenye kijana mwenye alizaliwa bila mama.
Ah,
Unajua watu wanatusingi Babu Owino. Na mababa kwa baba Owino hakuwa anakunywa pombe, hakuwa anakula jaba, hakuwa anakula sijui anavuta bangi, kwa sababu alizaa kijana handsome. Sasa wewe kuvuta bangi unaweza zaa mtu mwenye anakaa hivi. Utazaa ongee.
We nani alikuzaa?
Utazaa ongee bwana. Babake nani? Mamake nani alikuwa anakunywa tu soda na chai na uji. Kwa sababu alizaa kijana handsome. Sasa hivi Wajaluo nani amekubali kuwapeleka State House mkojoe, bado napala Mjaluo mwingine mwenye kichwa kubwa na akili ndogo ati kodi wa babu. Bwana, kama huwezi kubali babu, enda kwa mama yako, enda Uganda.
Rudi kwa.